Ukienda kufungua moyo wako, ili neno litabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba litaenda kubadilisha maisha yako wakati ule ambaye ataenda kufungua moyo wako. Yesu ataenda kutenda jambo jipya katika maisha yako siku hii ya leo. Basi naomba tuingie katika neno letu la siku hii ya leo ambayo linatoka kitabu cha Luka sura ni ya 9 ule mstari wa 57. Kichwa chetu cha neno letu la siku hii ya leo, Luka 9 mstari wa 57. Luka chapter 9 verse 57. Kichwa cha neno letu la siku hii ya leo, wanaostahili kuwa wafuasi wa Mungu, wanaostahili kuwa wafuasi wa Yesu. Naomba tuende kuanzia mstari wa 57 tukisoma hapo.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Kitabu ni Luka 9 mstari wake wa 57 inasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja amepata hayo maandiko. Tuko pamoja? Basi tunaona ya kwamba wakati Yesu walikuwa wanaendelea na safari yao ama na kazi ya kuhubiri neno, maandiko inasema ya kwamba nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nimzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu walikuwa wanatamani kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe umekuja hapo unatamani kumfuata Yesu Kristo siku ya leo. Hao walikuwa wanatamani kumfuata Yesu Kristo. Lakini wakati walikuwa na ile tamanio la kumfuata Yesu Kristo, kuna vitu fulani vilikuwa vinawafuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasikia kwamba kila mmoja anasema ya kwamba nitakufuata, lakini wacha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nakuletea hili neno nakwambia kwamba unatakiwa uwe mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu ina maana ya kwamba lazima uyaache ya duniani, uyaache ya ufalme ule mwingine ambaye ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ulikuwa hujaokoka ulikuwa katika ufalme wa giza ambaye shetani alikuwa anakuongoza. Wakati huu ambaye umemjua Yesu umeokoka, inafaa ya kwamba ukubali kukuja katika ufalme wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ufalme uko na masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana unasikia kwamba hawa wanataka kuokoka, lakini kuna vitu bado hawajaachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Ili neno nakuletea mahali hapa siku ya leo, nakwambia kwamba wewe umekubali kuokoka. Ni nini hicho ambacho unakishikilia bado hutaki kuacha? Bwana Yesu asifiwe. Nini hicho ambacho kinakuzuia kuingia katika ufalme wa Yesu? Haya ndio Yesu alikuwa anafundisha hapa. Naona ya kwamba kila mmoja anasema ya kwamba nitakufuata, nimekubali, nimeokoka ndio, lakini wacha kwanza nifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na visingizio katika maisha yetu. Ndio maana hatujaokoka. Ndio maana Yesu afanye kazi ndani yetu. Ndio maana bado tuko na mashida. Kwa sababu tunasema ya kwamba tumeokoka, lakini kuna mambo fulani yametufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tumeokoka, lakini hatutaki kuachilia dhambi. Hatutaki kuachilia dunia. Tunasema tumeokoka. Ndio maana Yesu hajafanya kazi ndani yetu. Ndio maana bado tumefanana na wale watu wa duniani. Ndio maana hakuna tofauti kati yako na mtu ule wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakuletea hili neno. Mkikutana na mtu mwingine pale ambaye anakaa pale nje, aendi kanisani, utaweza muelezea nini ili akufuate? Ataweza angalia nini kwako ili akufuate wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio nataka tujiulize siku ya leo. Mimi nimeokoka, nasema nampenda Yesu, lakini mtu mwingine akiniona pale nje, nini kitaweza mfanya ama kitaweza mfuta ili akufuate wewe umpeleke kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba mimi nimeletwa na fulani. Huyo mwenye amekuleta kuna kitu ambaye imekuvutia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sio bure, kuna kitu ambaye imekuvutia ukamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ataweza kuambia tuende kanisani na yeye ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Anaiba na unamjua yeye ni mwizi, lakini anakuambia kuja unifuate tuende kanisani, atakufuata? Hawezi kuja. Anakuambia kwamba wewe kwanza acha wizi ndio na mimi uniambie nikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tukue mfano mzuri wa kuonyesha wale wengine njia. Maana Yesu anasema ya kwamba sisi ambaye tumeokoka, sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikiwa mahali kila mtu anaangalia ile ni taa inawaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati taa imewekwa mahali pale juu, kila mtu akiangalia anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe lazima uwe nuru ya ulimwengu, nuru ya watu wale wengine ambaye wanahitaji Mungu, wanahitaji kujua wema wa Mungu ni nini, wanahitaji kumjua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawajui Yesu ni nani. Kuna wengine hawajui ya kwamba Yesu anatenda ama atendi. Sasa wewe ambaye umemjua Yesu, unajua ya kwamba anafanya, unajua ya kwamba ataweza kukuinua, unajua ya kwamba ataweza kukuponya, unajua ya kwamba ataweza kufungua milango yako, mwambie yule mwingine ya kwamba Yesu ndio huyu, tuende huko. Bwana Yesu asifiwe. Ili na yeye aende kusaidika huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba watu tuko na visingizio. Mimi nataka kuokoka, lakini wacha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu tuko na visingizio mbalimbali. Mwingine anasema ya kwamba wacha nikiolewa nitaokoka, nikioa nitaokoka, nikizaa mtoto nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu fulani huwa tunashikilia, nikipata kazi nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hataki hivyo. Kama umeitika, unaitika venye huko hivyo hivyo. Mungu hataki kisingizio. Unasema ya kwamba nikipata hiki ndio nitafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu naona anawaambia ya kwamba mwingine anasema ya kwamba aende kuzika baba yake, anamwambia ya kwamba waache wafu wasikane wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Maana mtu mwenye amesaa kufa hana maana tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amesaa maliza kazi yake. Hata ukienda kumng'ang'ania uwezi mfufua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hendo ukatangaze ufalme wa Mungu.